Za jioni. Hapa tuna wanafunzi leo jioni hii. Tuko na waheshimiwa marais, wanafunzi leo hapa hawapo. Nianze kumshukuru DVC wetu wa utawala na fedha, Engineer Professor Kahimba, lakini nishukuru sana na kutambua uwepo wake Bwana Kure, mshauri wetu wa wanafunzi, mwakilishi wa mkurugenzi wetu wa postgraduate, Bwana fedha mkuu wa chuo, mkurugenzi wetu wa shahada za awali Dr. Suzi. Lakini kwa njia ya kipekee kabisa nitambue vile vile uwepo wa coordinator wetu wa idara yetu. Basi nianze na rais wa serikali ya wanafunzi wa sasa, tambue sasa rais wetu anayeondoka Bwana Tito. Nashukuru sana kuona uko na sisi, lakini tambue Vice President Bwana Ali Salum. Mbona umekao ni hafla. Mimi kama mtendaji mkuu wa chuo au Vice Chancellor, kwa kushauri kama kuna vyuo nafahamu mpaka sasa bado wana matatizo, wana struggle jinsi ya kufanya uchaguzi. Kwa hiyo na kwa kutambua kabisa, sababu serikali ya wanafunzi ni kiunganishi kati ya management ya chuo, ni kwa kutambua kwamba leo sio siku ya wanafunzi, ni siku ya viongozi wa chuo. Uongozi wa chuo una sehemu mbili. Sisi tunasimamia management ya chuo.
Mratibu wa kurugenzi ya shahada za awali.
Habarini za jioni. Na mimi naitwa Frederick Kahimba, ni naibu makamu mkuu wa chuo utawala na fedha. Karibuni sana.
Naitwa Pule John Mchavi, mshauri wa wanafunzi. Karibuni sana.
Habari ya jioni. Ninaitwa Dorini Ndosi, ni mratibu kutoka Kurugenzi ya Shahada za Uzamili, Utafiti, Ufaulishaji wa Teknolojia na Consultancy.
Habari za jioni, naitwa Peter Wilson, ni kaimu afisa mkuu fedha.
Habari za jioni. Suzana Agustino, mkurugenzi shahada za awali.
Habari za jioni. Tito Siwale, rais mstaafu.
Habarini za jioni. Kwa majina naitwa Dionis Zakaria E, ni rais aliyeingia madarakani. Asante sana makamu mkuu wa chuo kwa hafla hii. Karibuni.
Habarini za jioni. Naitwa Eleuteria Bezabeli Karindwa. Mimi ni waziri wa mambo ya nje. Nitakumbuka kwa sababu tumeanza kwa mwendo wa Swahili, naomba niendelee. Nitajifunza, nitakumbuka. Waziri wa mambo wa nje na shahada za juu. Am I correct?
Yes, you are very correct.
Ehe. Waziri wa mambo ya nje na shahada za juu. Mstaafu 2018 2019. Asanteni sana.
Mheshimiwa Makamu wa Mkuu wa Chuo Profesa Chibunda, vile vile wa viongozi wengine, akiwepo mkurugenzi wa shahada za awali, Director of Undergraduate Studies Dr. Suzana Agustino, mshauri wa wanafunzi ndugu yangu Pule, tunaye Chief Finance Officer Bwana Peter Wilson, viongozi wengine waliopo, tambue uwepo wa rais aliye wa wanafunzi, rais wa wanafunzi aliye wa serikali ya wanafunzi aliyemaliza muda wake Bwana Tito, na vile vile rais ambaye bado ananukia upya pamoja na msaidizi wake na spika na viongozi wengine waliopo. Rafiki yangu sana waziri wa elimu, si yupo? Waziri wa elimu upo? Aliyemaliza muda wake. Mheshimiwa mwenyekiti, namkumbuka sana maanake huyu kama angekuwa ni mchezaji mpira alikuwa anacheza namba 9. Ofisini kwangu alikuwa anakuja sana. Shukuru sana Bwana Tito, Na serikali yako. Kushukuru sana kwa sababu sio rahisi sana kuwa kiongozi kwenye vyuo vikuu, kwa sababu ule mchakato wa uongozi nadhani huwa ni mchakato mkubwa sana, lakini ndio maandalizi. Maanake wakiondoka hapa tunasikia kama mwingine ameibukia huko, mwingine ameibukia. Hakuna ambayo viongozi nao wasikia huko alikoenda ambaye kwa kiongozi sehemu anayotoka. Nimesikia hata Vice Chancellor amesema alikuwa ni waziri. Bahati mbaya mimi ndo na rekodi mbaya, na mimi nafikiri hata umonita nilikuwa sina. Lakini kwa kweli ni nafikiri ndio capacity building. Viongozi wanaanzia hapa. Ukianza hapa na kweli ni kitu cha msingi sana kama alivyosema Vice Chancellor kwamba tumpongeze sana Tito, lakini tumtakie vile vile Mungu amsaidie aweze kumaliza mitihani yake vizuri, afaulu, aweze kuondoka. Sababu nafahamu katika serikali kama tatu zilizopita tumepoteza mpaka marais walikuwa ni viongozi lakini walidisco. Kwa hiyo kwa kweli hata katika uchaguzi ina maana inabidi wanafunzi waangalie wanampata mtu ambaye ana uwezo. Kwa sababu asipokuwa na uwezo, nadhani mambo ya taaluma mzee hawatasema kwa vile alikuwa ni senator, alikuwa ni rais, basi tusimsindikize Msamvu, watamsindikiza. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana wewe na viongozi wako wote. VC umesema kabisa kwamba viongozi hawa wao watendaji wasaidie chuo, kwa sababu hiyo ni link kati ya chuo na wanafunzi, na nategemewa sana. Ukisikia kumetokea mgomo chuoni, mtu wa kwanza atakayeshikwa kidole ni rais. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, umeondoka, hakuna hata mgomo ulitokea. Kwa hiyo mimi nadhani umedeliver vizuri sana. Huyu naye mkabidhi ajue amebeba mzigo mkubwa sana kuhakikisha kwamba ile peace inaendelea hapa chuoni, ana linki vizuri, anawaelewesha watu waelewe nini kwako hapa kufanya nini, kama alivyosema makamu mkuu wa chuo. Kwa hiyo amejitwisha dhamana ni kubwa kweli, na akitaka kuiteua kuifanya vizuri awe makini vile vile katika kuchagua viongozi wake, kwa sababu ukichagua tu hivi hivi ukashindwa kudeliver ukaleta mgomo, utakuwa umeondoka vibaya na utakuwa umechafuka kweli. Hata ukienda huko kwenye vyama kadhaa kadhaa hawatakupa uongozi, mbona ulishindwa ule kutoka kule. Ndio maana mimi nakupongeza kwa dhati kwamba kwa kweli ulitutendea vizuri kama chuo, wewe pamoja na wenzako. Huyu jamaa alitumbua na akachagua wengine. Kwa sababu kama watu hawaendani na wewe unavyotaka, kwa nini wakuharibie kazi? Kwa hiyo mimi naona kwa kweli amezungumza mazuri sana, na Vice Chancellor amekupongeza kwa dhati sana, na mimi nasisitiza kweli zile pongezi alizopewa Vice Chancellor unastahili wewe pamoja na makamu wako na waziri mkuu na viongozi wengine wa serikali.
Baada ya kusema hayo, labda hapa niongeze kidogo kwamba na kwa kutambua mchango ambao Bwana Tito na timu yake wamefanya, tumeandaa zawadi ndogo, muda ukifika tutawapa. Sio zawadi kubwa, kwa sababu sasa hivi chuo chetu kinapita, sio chuo, nchi inapita kwenye mazingira ya kubana matumizi. Tuna matatizo mengi ambayo inabidi tujibane sana ili tuweze kuaddress. Kwa hiyo utakachowapa Bwana Tito na timu yako, pamoja na kutambua mchango wenu mkubwa sana, hatuwezi kuwapa kitu ambacho kinalingana na ule mchango. Kikubwa ni hii asante tunayowapa, kikubwa ni kumbukumbu utakayobaki nayo kama chuo, lakini utayari wetu pale utakapoulizwa labda huyu mtu tunamfahamu, kusema tunamfahamu.
Utawala wote ulioko meza kuu pamoja na rais anayetoka madarakani. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na uhai nimeweza kusimama mbele yenu siku ya leo. Baada ya kutanguliza utangulizi huo, niseme tu kwamba nimeingia kwenye uongozi. Ninaamini Mungu atatusaidia nanyi pia mtatuombea tuweze kuifikisha safari hii salama salimini. Ni shughuli ngumu kwa sababu kuna changamoto nyingi. Zipo changamoto za ratiba. Sisi bado ni wanafunzi pia, ila tutajitahidi kadri ya uwezo tufanye yale yanayotakiwa kufanya kwa wakati na kwa kuzingatia kanuni na taratibu na mwongozo wa chuo. Makamu mkuu wa chuo, nikuhakikishie nimeichukua nafasi chuo kikiwa kwenye hali ya utulivu na amani, nami nitajitahidi amani hiyo idumu mpaka nitakapokabidhi uongozi.
Lakini pia nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati. Ilikuwa usumbufu, lakini mlipokea, mmejadili utawala na mmeweza kuwaruhusu wale ambao walikuwa hawajakamilisha malipo wameweza kulipa, na wale ambao walikuwa wamekamilisha waweze kusajili. Ni changamoto ilikuwa kinyume, lakini nashukuru sana kwa kulipokea hilo na Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba ninatamani kuiona SUA ikiwa mbele ya UDSM na tuwe namba 1 Tanzania, na vile vile inavyoonekana kwenye tafsiri ya vision, basi iwe center nzuri ya agriculture and allied science barani Afrika. Hiyo ndiyo ndoto yangu ambayo natamani sana ifanikiwe kwa kushirikiana nanyi. Baada ya kusema hayo, pia nimpongeze makamu wangu wa rais, amejitahidi, naamini yuko vizuri. Tulishiriki naye michezo, ni mwanamichezo mzuri, na pia najua michezo itainuka wakati huu, kama unavyopenda michezo bado itakuwa katika sehemu nzuri zaidi. Nashukuru sana, naombeni sana ushirikiano wa utawala. Tutajitahidi kufuata kanuni, taratibu za chuo na za nchi kiujumla, tutafika. Msisite kutukaribisha. Asante sana, Mungu awabariki wote mliohudhuria. Asante sana.
Taenda vizuri. Hii ni nini? Wanachomoa kuongeza hapo juu.
Asante. Tunaanza na rais wa wanafunzi anayeondoka madarakani, Bwana Tito Siwale, karibu meza kuu.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana, Mungu akubariki.
Karibu makamu wa rais Bwana Ali Yanga,
Shukrani sana. Ndugu Mzengo Pinda, Mungu akubariki sana.
mzee wa mizinga ya asali.
Chetu utatufuata baadaye.
Nadhani vyeti atafuata baadaye, tupate zawadi kwanza.
Hiki ndio ya muhimu zaidi, Spika. Hongera sana. Hivi vyeti mwevi.
Za jioni. SUA oye! SUASO oye! Nashukuru sana. Naomba nichukue fursa hii kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa management ya chuo kwa kuandaa hii hafla fupi ya kuweza kuwapongeza serikali inayomaliza muda wake madarakani na pia kukaribisha serikali inayoingia madarakani. Naomba nichukue fursa hii pia kumshukuru Bwana Tito Siwale kwa kazi nzuri aliyoifanya na hapo hapo kumkaribisha Bwana Dionis Zakaria na makamu wake kwamba tuko pamoja kutatua changamoto mbalimbali za wanafunzi ili chuo chetu kiwe na amani na utulivu, conducive for education. Nichukue fursa hii pia kushukuru management ya chuo kwa kuandaa hii hafla pia kwa kutoa hizi zawadi ambazo mmeziona, vyeti na fedha ambazo mmezipata. Nitamke tu kwamba hii ni zoezi limefanyika kwa mara ya kwanza, kwa hiyo you are very special. Nichukue fursa hii pia kushukuru Electoral Committee ya 2019 2020, Bwana Sanga Azalia, katibu, nawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Niwabatiza jina la kuwa winning team, na mmeonyesha kabisa kwamba you are winning team, kwamba you are committed, you are dedicated. Tumekaa mpaka saa 8, saa 9, siku nyingine mpaka saa 10 kushughulikia uchaguzi ambao tumefanikisha kwa amani na utulivu.
Nashukuru sana. Hapo hapo nichukue fursa hii pia, unajua kama tukikaa na viongozi wangu wote wako mbele yangu hapa wameshaongea mengi mazuri, wameshatoa nasaha nzuri za kutosha. Kwa hiyo sina budi kuwashukuru pia kwa somo zuri. Kwa mimi naona kama ilikuwa ni semina nzuri kwa wanafunzi hapa, imetoka kama tumepata kasomo fulani. VC ametoa somo zuri kuhusu maadili ya chuo, kuhusu kuingia madarasani. Natumaini Bwana Zakaria hizo changamoto utazichukua na kuzifanyia kazi waongozi wako. DVC Academics naye pia ameweka misisitizo mizuri kuhusu masuala ya academics na kwamba wote na including DVC Administration and Finance, Professor Kaimba ameongea vizuri kwa milango yote iko wazi. Kila wakati mnapokuja ofisini kwangu naambia jamani, kwangu mimi you don't have to make an appointment. Wewe ukipata muda tu, muda wote njoo. Kwa hiyo nafikiri hata wakubwa wangu nao wamewaambia kabisa kwamba karibuni muda wote. It's an open door system. Karibuni sana. Lengo letu kuu ni kuweka mazingira mazuri ambayo ya kuweza kuboresha amani na utulivu ndani ya chuo na kuweza kuwasomesha nyinyi kwa mazingira ambayo yatafaa kwa sasa. Naomba nichukue fursa hii pia kushukuru viongozi wenzangu ambao wapo hapa, Principal Deans and Directors ambao wamechaguliwa kushiriki na sisi leo, kutoa kuwashukuru kwa uwepo wao na kuweka uzito kwenye swala hili. Nirudie tena kwamba hili linafanyika kwa mara ya kwanza. Natumaini mwakani tutafanya tena zoezi hili ili tena kupongeza serikali ambayo Bwana Zakaria ataweza kuiacha na kumpongeza mwingine ambaye atakuja. Nashukuru sana, asanteni sana.
Hapa tunatakiwa tufungue muziki, na kwa sababu rais aliyemaliza, rais anayekuja, si ndio? Na makamu aliyemaliza na makamu aliyekuja. Sasa tunawaomba watufungulie muziki.
Maiwe. Wapi Darozi? Asante Profesa Kaimba. Wapi dada Rozi? Tavuta kiti hapo.
Niwatakie sherehe njema. Ameniahidi mmoja wenu kwamba hizi bia zitaisha, lakini ziishe kwa amani, si ndio? Kwa amani, lakini si ndio? Nyinyi ni viongozi. Viongozi ukinywa hata ukileo hutakiwi kuyumba. Ukiwa waziri halafu watu wakakuona wepesuka, nani rais mpya? Mtu kama ulikuwa unamfikiria kumteua akaona ameyumba amelewa hapa, drop. Haya, asante jamani, jioni njema.
Tipo tipo tetema, oh mama tetema, aya twende tetema, oh mama tetema, shuka chini tetema, oh mama tetema, aya twende tetema, oh mama tetema, tipo tipo tetema, oh mama tetema, aya twende tetema, oh mama tetema, shuka chini.